Sasa tunaungana na Fatma Bugu tupate hisia za wananchi kuhusiana na tukio la Machi 9 mwaka jana,
ambapo Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walizika tofauti zao za kushirikiana katika uongozi wa taifa.
Nafichua.
Ifichue.
Itapike.
Itangaze.
Natangaza.
Ikohoe.
Iseme.
Mwaka mmoja sasa tangu mwafaka kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, na kumekuwa na mchanganyiko wa hisia miongoni mwa watu. Leo ikiwa Machi 9, tumetangamana na wananchi ili kujua hisia zao kuhusu mwafaka huo.
I do not think the handshake has helped us because we do not have the full details of what the handshake entails.
Sijaona manufaa yoyote kwa hii handshake. Kama sisi vijana tunaendelea tu kutamak, bado tunatafuta, tulikuwa tuna expect creation of jobs kwa vijana.
Imetuumiza sana. Of course, badala ya kusaidia wakulima, naona wakulima wanahangaika mbaya zaidi. Sasa ni kama pesa yote ya wakulima imeenda kwa handshake.
It was a very positive thing for all of us because there was a lot of high temperature all over. Everybody was scared, like what tribe is next to me and what's going to happen next.
Tourism has been boosted due to the political instability in the country.
Sijaona matunda ya handshake hata kidogo, sababu mimi tangu handshake ifanyike, mi naona vita ndio tena imerudi Kenya ya corruption, wakipigana na Ruto. Sasa tujui hii handshake ilikuwa ya kwenda kung'oa Ruto pale ama ilikuwa ya kusaidia Kenya wote.
Mimi naona ni kitu nzuri sana kwa sababu saizi kuna venye unaweza enda Kenya mahali popote na ufanye kazi na amani.
Mashida tuko nazo ni zile zile tulikuwa nazo before. Sasa hii sioni impact yote iko nayo.
Imeleta stability in the economy na hiyo ina manufaa mingi kwa Wakenya wote.